Yes, bwana, mambo mazuri sana leo na nimesema nikuletee utofauti kidogo wa content, na kama ambavyo unaona hapa niko juu ya farasi na tukiwa tunaendelea kuzungumzia masuala kadha wa kadha. Zaidi ni kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu ni nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye nyota huyu hatimaye leo wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza rasmi kuendelea kuwa naye na wameelezea pia sababu ya nini ambayo pengine ilipelekea mchezaji huyu kutokuwekwa hadharani mapema na kutokuwasili mapema ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo hii wameweka bayana kile ambacho kilipelekea mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala kuweza kuchelewa ndani ya kikosi hicho cha Simba, na sababu ni nyingi ambazo wameziainisha pale kwamba mchezaji huyu alikuwa na changamoto ya vibali ya kuingia pale katika nchi ya Misri na Simba akashughulikia hilo. Lakini awali mimi nielezea kidogo kuhusiana na kile ambacho kinapelekea Elie Mpanzu kuchelewa kuripoti kambini pale nchini Misri, na niliweka bayana kuhusiana na changamoto ya kifamilia. Elie Mpanzu aliomba ruhusa ndani ya uongozi wa Simba, lakini sababu nyingine ambazo Simba leo wameainisha ni pamoja na mchezaji huyo kukosa vibali kurokea nchini Kongo, vibali vya kuingia pale nchini Misri. Kwa nini nasema amekosa vibali vya kuingia Misri? Ni kwa sababu unapotoka Kongo ni taifa lingine, na ili ufanye process zote za kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hasa katika masuala mazima ya pre-season, lazima balozi za nchi zote mbili ziweze kuhusika, kwa maana migration, uhamiaji pia waweze kuhusika vizuri na waweze kuweka mambo sawa, na hivyo ndivyo ambavyo siku zote mambo yanakuwa. Kwa hiyo Simba wao waliprocess mapema mipango kutokea Dar es Salaam kuelekea pale nchini Misri na wakaweka mambo hadharani, wachezaji wakasafiri salama salmini, lakini kwa sababu Elie Mpanzu yeye alikuwa pale Kongo, sasa taratibu lazima zifanyike kwa upande wa Kongo, wao ndio wapambane kutafuta kibali cha mchezaji kuingia pale nchini Misri. Kwa hiyo taarifa ni hizo kwamba mchezaji hakuwa na changamoto yoyote na Simba. Mchezaji hakuwa na changamoto yoyote na Simba kama ambavyo watu wengine waliizusha taarifa nyingi sana. Taarifa zilikuwa nyingi kwamba Elie Mpanzu, sijui anaenda Yanga, sijui ni nani na nini, lakini mwisho wa siku taarifa hizo zilikuwa za kuzushwa tu, na ni kweli Yanga walikuwa wanamtaka, lakini hawakuweza kufikia dau, na sio dau tu kuhusiana na mchezaji, mchezaji mwenyewe bado anahitaji kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Yaani mchezaji bado anatamani kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu maisha yake yote ameyadedicate ndani ya Simba, na anaamini kwamba akiwa ndani ya Simba Sports Club anaweza akatimiza malengo yake na akafikia ndoto zake za mafanikio, kwa sababu anafahamu ndani ya Simba michuano ya kimataifa Simba amekuwa akifika mbali na amekuwa akifika pakubwa sana, kwa sababu kama unafahamu Simba amefika robo finali 6 hadi 7, lakini amefika pia finali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu jana tu. Na Elie Mpanzu Kibisawala yeye anaamini hilo kwamba kupitia klabu ya Simba ni rahisi yeye kupenya zaidi kwenda kimataifa. Kwa hiyo bado anahitaji kuendelea kuwepo ndani ya Simba, na anasema endapo Simba Sports Club wakifanikiwa kufanya vizuri msimu ujao, yeye ndoto yake ya kwenda Ulaya itatimia kupitia Simba. Na kama alicheza nusu msimu ndani ya Simba na vilabu kadhaa barani Ulaya vinamhitaji kama Stade Brest ya pale Ufaransa, lakini pia KRC Genk ya pale Ubelgiji, hapa hapa Afrika RS Berkane walionyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Inaonyesha ishara kwamba ni mchezaji ambaye wanamhitaji na yeye anawahitaji Simba pia kutokana na ubora wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini kwamba siku zote mchezaji mkubwa, klabu kama ya Simba haiwezi kumwachia. Endapo kama Simba angekuwa wana mpango wa kuachana na Elie Mpanzu, wangeachana naye, lakini kwa sababu wana project naye, wana mipango naye, hawatakubali na hawatakubali kabisa kuweza kuachia silaha kama Elie Mpanzu tena aende kucheza ndani ya klabu ya Young Africans. Ni kitu ambacho kisingewezekana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waendelee kufurahia kwa sababu Elie Mpanzu bado wanaye, na leo hii Elie Mpanzu ukiona picha zinatembea tayari, wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuposti hizo picha na wameanza kuelezea Namna ambavyo Elie Mpanzu alikuwa na changamoto gani, na mchezaji mwenyewe anaonyesha akiwa na furaha. Ameonyesha akiwa na furaha na akiwa anafurahia maisha ndani ya Simba. Amevaa jezi mpya ikiwa na Betway ina Jayrutty, na yeye pia anawaambia wana Simba bado nipo sana. Chuma bado kipo sana na kitaendelea kufanya vizuri. Na naamini kwa msimu ujao, kwa namna ambavyo Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao chini ya Elie Mpanzu Kibisawala, mwamba huyu, naona Simba wanaweza akawa moja ya tishio sana, kwa sababu ukiangalia mbavu ya kulia, Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa, najua anaweza kucheza kama right wing upande wa kushoto, upande ule wa kulia anaweza kucheza Mohamed Bajaber, lakini pia yuko Kibu Dennis pale, tunajua uwezo wake, unaona bwana. Lakini pia ukiangalia kuna kina Neo Maema, kina Ladack Chasambi, unaona bwana, kuna wachezaji kibao pale, kina Morris Abraham, Jean Charles Ahoua, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala mwenyewe, pale kuna Jonathan Sowah, alafu kuna Steve Mukwala. Kwa hiyo bwana, chuma bado kipo na kinaendelea kuwepo ndani ya Msimbazi, na habari wafikie kwamba ataendelea kuwepo sana, yani ataendelea kuwepo sana mwaka 2028, na leo ameonyesha tu ishara kwamba ana uwezo wa kuendelea kuwepo, na ninaamini kwamba anaweza kuendelea kutikisa katika taifa hili la Tanzania, na kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu kwa upande wa Simba, hii ni ishara nzuri sana kwamba anaweza kuwafanyia Simba makubwa sana, kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, mchezaji mwenye determination, mchezaji mwenye performance kubwa sana, na atawafikisha pakubwa sana kwenye upande wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Tunafahamu ligi inaanza mwezi Septemba tarehe 16. Ligi ya kandanda Tanzania bara inaanza na kwa namna ambavyo amerejea na yuko kwenye kikosi cha Simba sasa hivi, kwa namna ambavyo unaona ameingia mazoezini na wako pre-season, hii itaenda kuwasaidia zaidi kocha kutengeneza kikosi bora sana, kwa sababu unakuwa na wachezaji wako wote kambini. Hii ni faida kubwa sana. Unapokuwa na wachezaji wako wote kambini ni faida kubwa sana, kwa sababu wote wanaelewa haraka mifumo na mbinu za walimu ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba. Na tunafahamu benchi la ufundi la Simba lina zaidi ya watu 11 ambao kila mmoja anapambana, kila mmoja anafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa sana. So kwangu mimi naamini wekundu wa Msimbazi Simba bado watasumbua sana msimu ujao kwa upande wa ligi, lakini pia hata katika upande wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanaleta taarifa na taharuki kwamba Elie Mpanzu hayupo Simba, Elie Mpanzu sijui ataenda Yanga, Elie Mpanzu sijui amevunja mkataba na nini, leo wameprove, na mwisho wa siku Simba ameanza kuposti sasa picha mitandaoni wakiachia kwamba Elie Mpanzu yupo na ataendelea kuwepo na ataendelea kutamba naye pale. Kwa hiyo mwamba yupo pale na wamemtangaza wakiwa wameweka pale video, wameweka picha zile wakiendelea kusambaza sasa hivi kwa fujo sana mitandaoni. Na hii inaonyesha ishara gani? Inaonyesha ishara kwamba yupo sana ndani ya Simba na ataendelea kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, leo tumefanya content ya tofauti sana. Cameraman wangu Andrew Michael Chaopa akiwa anaweka mambo sawa hapa. Hapa ni fukwe za bahari ya Hindi na hapa ni Kawe Beach. Farasi huyu bwana, ukimpanda huyu una enjoy. Wakati watu wanafanya content za kutiatia huruma, sisi sasa hivi tunakuja na ubunifu wa aina tofauti, kwa maana lazima watu wapate vitu vya ladha tofauti. Na mchezaji mkubwa kama Elie Mpanzu hawezi tu kukaa sehemu umekaa unakula miogo unaanza kumuelezea. Yaani umekaa mahali unakula miogo unamuelezea Elie Mpanzu Kibisawala, haiwezekani. Mchezaji kama Elie Mpanzu inabidi upande farasi alafu uanze kumuelezea, kwa sababu ni mchezaji tishio ambaye amecheza ndani ya nusu msimu tu ndani ya Simba akafanya makubwa, amecheza kimataifa akashtua nchi na hadi Young Africans wakaanza kumtaka bana, tunamsajili niitwe Elie Kibisawala Kamwe. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Elie Mpanzu ni lidude likubwa. Sasa kama mchezaji ni lidude likubwa alafu unafanya content ya kawaida kawaida, haiko sawa. Lazima content hiyo uifanye juu ya farasi. Elie Mpanzu mwamba huyo, jitu kweli kweli, chuma mwamba kabisa, mtaalamu. Leo content yake ni juu ya farasi na friji bovu. Sasa ukae mahali uanze eti oh, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Lazima uje ugaramikie farasi alafu upige mastori. Na huyu farasi umpandi bure ndugu yangu. Tunalipia kwa dola. Farasi unalipia kwa dola na maisha mengine yanaendelea. Elie Mpanzu ni Simba na Simba ni Elie Mpanzu. Mambo hayo. Bana. Mzigo huu hapa, mzigo umefika salama. Farasi asije akanipeleka Malkiti. Bas. Bas.